Tushukuru sana neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa ameturuzuku, sawa ziwe za dhahiri au zilizokuwa zimefichikana. Tukizitumia neema alizokuwa ametupa Allah subhanahu wa ta'ala katika njia ambayo sio ya kisheria, wallahi tutakuwa tumeondosha baraka ya neema zile na Allah ataziondosha. Moja ya mambo ambayo mama zetu, wake zetu, dada zetu ambao wamepata kheri ya kustiriwa na waume zao, wako kina mama wengi hawana waume, wako kina dada wengi Allah hakuwajalia wakawa wenye kuolewa. Lakini leo anakuja mtu kutoka pembeni huko anakotoka, mtu wa mbali hakutarajiwa, anagonga hodi kuja kuoa katika nyumba ile. Jukumu la kina mama, dada zetu, ni kushukuru jambo lile na kuona Allah amewachagua. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha. Leo malasaf, ukitembea utaona maajabu ya ulimwengu, maklabu haya kadha wa kadha wa kadha. Wengine utusiwa hukumu kwamba jamani, kwa nini mko hivi? Kweli jambo baya, haramu baya limepindukia. Wote mnajua mazingira ya miji jinsi ilivyo, hatuwezi kuwa hukumu moja kwa moja. Sasa wale waliobahatika wakawa wameruzukiwa kuwa na waume, jukumu lao ni kukili na kuheshimu na kumwomba Allah adumishe neema ile. Ikitokea wakazikufuru neema zile, ni jambo lilokuwa baya na zito. Mwanaume anatoka nyumbani hajaacha kitu, anahangaika huko, ana halali kodi, chakula, ada za watoto, kadha wa kadha wa kadha. Kila anavyohangaika kija nyumbani, mwanamke anahangaika kama hukufanya chochote. Kila unavyofanya anasema, anaona kama hakuna chochote. Subhanallah, lau wanawake hawa wasiomshukuru Allah kwa neema hiyo ambao waume zao wamehangaika wakazileta nyumbani wakatumia kwa ajili ya ridhaa ya Allah, lau utamfanyia wema miaka yote, thumma ra'at minka shay'an, kisha akaona siku moja tu umeteleza katika jambo la kibinadamu, qalat, husema mwanamke, ma raaitu minka khairan qat, wewe hujanifanyia chochote mimi. Hii ni sababu ya mwanamke kwenda motoni, iyadhan billah. Dada zangu katika imani, tushukuru neema hizi na